So hapa kuna story yenye nimesikia. Kuna mwanafunzi mwenye ako junior secondary grade 9 amepata mimba na alipata hii mimba akiwa grade 8. So alipata hii mimba last year. And let me tell you, after uchunguzi imefanywa, the guy mwenye alimpatia hii mimba, manze, I don't know what that parent hata saizi vile tunaongea hivi anafikiria. This is one of the biggest challenges. So nataka usikie hii story and then upatiane your own judgment. And in that case uniambie, how can you solve such a problem? So huyu mama ni single mother na ako na watoto wawili. Baba aliingia nyasi. Wazee nao na kuingia nyasi manze imekuwa ni kama ni katiba. And this is going to explain kwa nini a father is very very important when it comes to rearing children. Like wakati wa kulea mtoto, baba ni mtu mwingine very very important. So this is what happened. Mama ni single mother, ako na watoto wawili. Hao watoto wawili wote wako junior secondary. Kuna mmoja mwenye ako grade 8, kuna mwingine mwenye ako grade 9. Akiwa hii Kenya yetu ana struggle kusomesha watoto, akakuja akapata opportunity last year. Opportunity gani? Opportunity ya kwenda majuu. Lakini kwa sababu hakukuwa na mtu wa kuachia watoto, akakaa chini akafikiria, akafikiria, hawa watoto wangu nitaachia nani mwenye anaweza waangalia vizuri, na ni mtu mwenye ako na motherly like, Ni mtu mwenye ni motherly. Oh, nice. Mama yake. So mama yake ni shosho ya watoto. So akachukua watoto wawili akawapeleka kwa mama yake yenye sasa ni shosho yao, na akamwambia ni aje, akaambia mama yake ni aje, nimekuletea wajukuu wawili, nataka kwenda pale hivyo majuu nisukume kazi, at least watoto waweze kusoma, kwa sababu vile niko hapa hivi Kenya nina struggle sana hata kuwasomesha, na nimepata opportunity ya kwenda wapi? Majuu. Anatafuta mapassport manini, kila kitu, everything, anaingia majuu. Tutoke huko, watoto wamebaki na shosho yao, na shosho yao ni yule mtu mwenye tuseme amezeeka, lakini si sana na si kidogo, na si ati ni mtu mwenye atashinda akiangalia angalia watoto all the time. So pale hivyo shuleni mahali penye watoto wanasomea, mwalimu anakuja kurealize hii mwaka sasa 2026, ai, kuna vile huyu msichana mwenye ako grade 9 amekuwa mnyamavu sana, hataki hata kucheza, hataki hata kukimbia, hataki kuassociate na watu. Kutoka Januari kuna vile huyu mtoto hayuko normal, lakini hakui tempted kuuliza. Mtoto anakaa peke yake kila wakati, ako na sweta, analala. Na huyu mtoto mwenye alikuanga jovial, ni mtoto mwenye alikuanga all the time, ako everywhere, anakimbia kila mahali, ako very active. Itakuwaje suddenly mtoto amekuwa tu dull, hataki hata kuongea na mtu yeyote, hataki anything, ako tu pale hivyo amenyamaza. Akarealize kuna kitu yenye inaendelea yenye si ya kawaida. Yeah. Lakini tena akasema maybe kwa sababu ya hizi hormonal changes na nini na whatever, labda mtoto hata ameanza kujesha. Mimi nitajuaje kama kuna anything yenye ni wrong? But wakati inafika February, walimu wakarealize hapana, kuna mambo yenye inaendelea na huyu mtoto. In fact, one of the madams anaita huyu msichana anamwambia ni aje, nimekuwa nikinotice kuna mambo hapa hivi yenye unafanya yenye si ya kawaida, unalala sana, Unakula sana, umekaa tu ni kama mwenye umeboeka na ni kama uko worried. Kuna mambo yenye inaendelea. Wakati yenye ana interview msichana, anakuja kurealize msichana kuna vile katumbo kameanza kutokea, na huyu ni mtu wa grade 9. Wakati yenye anaguzaguza anaambia msichana, kuna mambo hapa hivi yenye ilitendeka, hebu niambie, you are pregnant. Msichana anastuka kwa sababu hata yeye mwenyewe hakukuwa anajua ako pregnant. And let me tell you, wakati yenye wanafanya follow ups na nini na nini, wanaamua kupima, wanapata msichana ako grade 9 na ako na mimba. The question is, msichana alitoa wapi mimba? This is what happened. Wakati yenye mama alienda majuu, aliacha msichana na kijana kwa shosho yao. Okay? Lakini kwa sababu shosho yao alikuwa amesema, hawa ni watoto wadogo, si niwapatie tu room yao wakuwa wakilalanga huko kwa room yao. At the end of the day, this is just a sister and a brother. There's nothing that can happen. Siku gani sister na brother wamewahi fanya mambo yao? And that was the biggest mistake. Kwa sababu last year November.
Something happens between these two children na wanakulana. And let me tell you, hiyo mkulano moja, msichana akapata mimba. As you're speaking right now, mzazi ako devastated, anafikiria shida ni ya mzazi, na actually shida si ya mzazi. Shida ni ya nani? Shida ni yake. That is the bad or the worst part ya kulea mtoto wakati hakuna father. Ama tuseme nini? Mi niambieni shida ni ya nani, kwa sababu hata mi mwenyewe I am confused. In that case, huyo mtoto anafaa azaliwe na alelewe, ndiyo. Lakini sasa it's very very challenging. So hapa kuna story yenye ina trend sana. Kuna huyu mwanafunzi mwenye ako kwa hii picha alipelekwa shule na mzazi wake, and unfortunately huyo mtoto alikufia kwa shule. So many people wameniuliza what happened to this child, and I'm here to tell you exactly nini nilitendeka. So mzazi wa huyu mtoto akapeleka mtoto wake shule mahali penye huanga anasomea ni pale Gilgil, shule inaitwa Gilgil Hills Academy, something like that. So wakati yenye alipeleka mtoto shule akamaliza kila kitu ya kumpelekea pale hivyo everything, akarudi akatoka, akaenda wapi? Akaenda nyumbani. After kwenda nyumbani, inasemekana sasa huko hivyo shule the school realized hawaoni huyu mtoto. Huyu mtoto anaitwa Faiz. So wakaanza kusearch mtoto, wanashangaa, ai, mtoto anaweza kuwa alienda wapi? Kwa nini tuna search mtoto everywhere, kila mahali hatumpati? Let me tell you, later on, kumbe pale around the school wako na ka fish pond. Mtu anaenda kudiscover ya kwamba kuna dead body yenye iko ndani ya fish pond, na akiangalia mzuri anaona kuna uniform ya mtoto pale hivyo ndani ya fish pond. I'm telling you, when they retrieve the body, lo and behold, ule mtoto Faiz mwenye alikuwa anatafutwa kumbe ako ndani ya that fish pond. Let me tell you, hii kitu imeleta one of the biggest controversy. How come mtoto anakufa akiwa mahali penye wazazi wanajua ako safe na mambo yake iko sawa? Like imefanya mpaka wazazi wakaanza kufikiria how safe are their children wakiwa kwa shule. Of course autopsy imefanywa na inasemekana huyu mtoto hana maji kwa lungs, na kwa sababu hana maji kwa lungs inamaanisha hakuanguka ndani ya ile pond ati akashindwa kupumua akakunywa maji ndiye akakufa. This child inaweza kuwa alikufia mahali kwingine akaenda akakuwa placed inside that pond. Now the autopsy and the reports are allegedly, let me use the word allegedly, but it is very much unfortunate that something like this can happen in the trust of teachers, mahali penye kuna walimu na mahali penye kuna management. But of course things happen, kwa sababu anything can happen and we actually do not know. We are waiting for the official report. Ile kitu yenye mimi naweza sema manze, teaching is a noble profession, lakini pia inakujanga na challenges, kwa sababu you can't know what actually happened, because again shule iko na watu wengi na you don't know kama mtoto alidrown ama mtoto anaweza kuwa aliuliwa mahali kwingine.